Mimi naona mpira bado haujaisha, tuna dakika zingine 90 za ugenini, na ninavyoona timu yangu ya Young Africa mara nyingi sana ugenini wachezaji wanatulia na wanacheza vizuri sana, na imani tutarudi na ubingwa wa Afrika, tutabeba kombe inshallah. Na tunaomba Watanzania wote watuombee dua. Dua ni muhimu sana, tufanyie dua ili tuweze kurudi na ushindi.
Sawa. Ni mara ya kwanza mnaenda kwenye hatua ya ugenini mkiwa mmepoteza mchezo. Mara ya mwisho kwenda kufanya mapinduzi ilikuwa mlitoa sare hapa na Club Africain, mkaenda Tunisia mkashinda, mkafuzu hatua ya makundi. Timu hii mnaenda mkiwa mmepoteza, pengine kuna jinsi ambavyo inawatia wasiwasi kwenye mchezo huu.
Mimi na imani benchi la ufundi la Yanga limefanya kazi kubwa sana ya kuwaweka vizuri wachezaji kisaikolojia, kwa sababu benchi la ufundi la Yanga ni zuri sana. Kwa hiyo na imani wachezaji watajitahidi, watashinda, haina shida.
Sawa, nafasi ya Young Africans kwenye kushinda mchezo huu imekuwa kubwa sana na serikali imekuwa ikiendelea kwa sapoti kwa namna moja ama nyingine. Ni wakati ambao serikali iko nyuma yenu, kipi ambacho mnakiahidi kama nyie baadhi ya watu ambao mnasafiri na
Sisi kwanza tunapenda kumshukuru mama kwa kutupa ndege kwenda Algeria kwa ajili ya kurudiana na hao Algeria, na tutajitahidi sana kumfurahisha mama kurudi na kombe. Tutajituma, wachezaji watajituma na imani watajituma na tutarudi na ubingwa, haina shaka kabisa.
kwenye maisha yako ya kuendelea kulifuatilia soka tangia umezaliwa, huu msimu tunaweza kuhitaji ni msimu wa mafanikio zaidi kwenye nyakati zako zote ambazo umekuwa shabiki ama mwanachama wa muda mrefu wa klabu ya Young Africans.
Mimi ni mwanachama wa muda mrefu wa Young African. Huu mwaka kwa kweli Young African ni mwaka wa neema, ni mwaka ambao wameweka history wachezaji, hii timu wameweka history kufika fainali. Hata kama ikitokea bahati mbaya timu imetolewa, lakini wamefika fainali na wamepambana wachezaji, hawawezi kulaumiwa hata kidogo.
Sawa, mna mtoto ambaye mmemlea wenyewe kwa mikono yenu, amekuwa akiomba msaada mitandaoni, kuomba kuchangiwa kwenye safari yake ya kuelekea kasi ambapo anaenda kuwashtaki Young Africans kwa maana ya pesa. Nyinyi kama baadhi ya wanachama wa muda mrefu wa Young Africans mnamchangia kwa kiasi fulani?
Hakuna mtoto anayemshtaki babake, yule kapotea. Hakuna mtoto ambaye anaweza kampeleka mahakamani baba yake. Mimi sijawahi kusikia mtoto anakwenda kumpeleka mahakamani baba yake au mama yake mzazi. Kwa hiyo nadhani ameteleza, tumsamehe.
Sawa, wakati viongozi wanaendelea kusisitiza medali yake ipo, nyie kama mashabiki mnaona kuna haja ya kumpa medali licha ya kwamba aliondoka kambini akiwa hajamaliza mapambano na nyinyi?
Na hilo swala liko kwa uongozi, mimi siwezi kuliingilia na kulisema, lakini hilo swala viongozi wenyewe wanajua watalihandle vipi. Swala hilo mimi siwezi kuliingilia na kulisemea.
Sawa, ukizungumza na serikali ambayo imeonyesha kwa sapoti kuanzia mwanzo hatua za makundi mpaka leo hii mnafika hatua ya fainali kwenye kombe hili la shirikisho.
Asante. Hakuna shida, hakuna shida, mambo mazuri tu, mambo mazuri yanakuja na hakuna shida.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Hela ndio kila kitu. Hela ndio kila kitu. Yanga amewekeza pesa, amenunua wachezaji quality grade A. Yule Mayele sasa hivi anaitwa Mayele, anaitwa Haaland yule. Bala, boss mwana jana pale. Amekaa akasema akaingia akasokomeza. Yule ni Haaland. Kwa maana hiyo uwekezaji unatoka pesa. Hata story. Uwekezaji sio story. Ya pale Gharib kaekeza pesa. Sasa kaekeza pesa, sasa timu inafanya vizuri. Wachezaji wote wale quality tupu, kina Lomalisa Mutambala, kina Juma Shabani wale wote wale ni quality tupu. Yaani ni wachezaji ambao sio waoga katika mashindano ya Afrika, wameshashiriki mara kibao. Kwa watu wakiona mashabiki 800 wakipiga wao hawasikii, wao wanajua pale atatoka goli. Basi. Kwa hiyo uwekezaji mzuri uliowekezwa na Bwana Gharib, sasa na wasaidizi wake ambao ni wa kweli. Wanapewa pesa, wanafikisha sehemu husika, zinafika, wachezaji quality wamekuja, kila mtu kaona. Kila mtu kaona.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna sehemu watu wanatoa pesa hazifiki?
Sasa wewe haiwezekani ukachukua wachezaji 9. Wachezaji wa kimataifa wote wakafeli, haiwezekani kitu kama hicho. Ama dunduka na wachezaji 9 pale, mizigo wote pale, wengine wanapelekwa kwa mkopo, yeye mfuko, wengine wapi? Wako pale.
Kwa hiyo pesa hazijafika.
Wale sio wachezaji wa kuchezea Simba wale. Wachezaji wote wabovu wale. Wote wabovu wale. Hakuna quality ya kucheza Tanzania. Sasa hivi nchi yetu kifutbol imekuwa ya 6. Hata hao Kongo tumewashusha. Kongo imekuwa ya 7. Sisi tuna point 56, Kongo wana point 46. Kwa sisi tumepaa, wachezaji wazuri wanatakiwa waje. Kwa hiyo cha msingi hapa Kwamba vilabu hivi viandae pesa, vitenge pesa kwa ajili ya nini? Ya ununuzi wa nini? Wa wachezaji. Bwana bana wa quality, tusonge mbele, tulete kombe la Afrika. Timu hizi zinapokuwa nzuri, hata timu ya taifa kwa wachezaji ambao wanajituma, kwa sababu watajiuliza hawa wageni, hawa wenyeji, hawa wageni kwa nini wanafanya hivi? Kwa kupitia hawa wageni ambao wana quality nzuri, watatuamsha vijana wetu watakuwa na quality. Kwa mfano unaona leo hii Baka. Baka kaamka yule. Baka tayari yani yuko ni anaweza kucheza hata Uingereza. West Ham nampeleka yule. Na anapata namba yule. Acha ndani hapa Aston Villa anacheza yule. Vizuri tu kwa sababu tayari kaamka kwa mbona wageni wako hivi? Kumbe na mimi naweza, yule peke kaweza. Kwa hiyo hapa ni uwekezaji tu, yani hela, yani pale Yanga sio wachawi hela. Umetolewa pesa, umesajili wachezaji quality, wale pale wale. Tumecheza finali, tunaleta kombe lile. Na Jumapili Yanga anashinda goli 3.
Na Feisal mmemsahau.
Feisal sio mchezaji yule muuza urojo. Sio kama sema mama kuuza urojo. Ile ndio biashara yake kutoka utotoni. Yule mpira alivamia tu. Karudi kwenye maisha yake ya zamani ya kuuza urojo kule fresh. Wachezaji wapo wanapambana huko. Wanasukuma gurudumu sana mbele. Muuza urojo ndio asili yake kule Zanzibar, anauza urojo. Na hizi nini wanani pweza ndio maisha yake. Ndio karudi kule. Kwa hiyo haiwezekani mcheza mpira ukaacha kucheza mpira kurudi kuuza urojo. Haiwezekani.
Lakini mchezaji wenu mlikuwa mnamtegemea sana.
Yanga hajawahi kumtegemea. Yanga alikuwa anampa mshahara ndio maana alitumikia timu. Alikuwa chezi bure yule. Kwa kaondoka, yeye kama kuondoka. Kama kwa pembeni. Ana mkataba Yanga. Kama kwa pembeni, tumeleta watu wakina Aziz Ki wako pale, kaamka Mudathir haya basi yule pale yule. Sisi tushamsahau yule. Sisi tushamsahau yule, yeye aendelee kuuza urojo kama na faida zaidi, aendelee kule. Sisi mpira tuachie.
Komando wa Yanga, mimi nataka wape neno moja la mwisho la kuongea. Una neno gani?
Neno moja kwamba nchi moja timu moja. Nchi moja timu
Kwa hiyo useme kwamba timu ni Yanga tu.
baba, yani Afrika mweusi ni Yanga au unaongopa? Mweusi ni Yanga katika wale zile timu nne, mweusi nani? Yanga. Waarabu wa Yanga. Na Yanga leo naleta ile kombe hapa. Kombe linakuja Jumapili hapo tutakufa goli 3-0 bila mkia, 3-0 na kuzuia kule imechukua kombe. Ile ndege irudi hivi vile.
Wewe unaenda?
Nitakwenda. Panapo jaliwa nitakwenda Tombe wai. Nitakwenda pale.
Passport ipo.
Passport ipo kwa sababu ndege si lipo. Ndege la kuchukua tu 350 mama akatoa. Mimi nakwenda. Naondoka mimi. Naenda kurudi ile kombe.
Safari ya Algeria.
Safari ya jana nipo. Huko South Africa nishaenda sana, nikaona hakuna issue. Nakwenda huko Arabuni huko ambako kuna watu wa kelele sana. Nataka yule Mayele kawaonyeshe.
Na mama kalipia tiketi watazamaji 5,000 kwenye mchezo wa fainali ya Mkapa.
Ni vizuri kwa sababu mama sikashaona tayari Yanga kama ni wananchi, sabana. Yanga ni wananchi. Alafu tunaitangaza nchi. Kwa mama lazima, mama ameshafanya vitu vingi sana kwa Yanga, kwa timu zetu za Tanzania. Sasa ndugu yangu, mwisho wa siku mgume katika mmoja. Mama alianza vizuri bana 5-5, tukaanza kuchukua 5 za mama. Mama akapiga 10-10, tukaanza kuchukua sasa tukapiga 20. Mwenzangu 10-10 katika. Kumbe pumzi ndogo yule. Ile pumzi ndogo yule.
Bwana Bato, shukrani ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Asante sana.
Kwa dakika ngapi? Huku ulikata ukianza tena?
20. Nimekata kwanza 10 ya pili.
Ulikata ngapi? Ilikuwa ngapi ya kwanza? Kumbe zile Zakaria zilikuwa 10 zimefika.